Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za jioni na karibu mtazamaji wa MCL Digital. Leo ni Alhamisi Disemba 13 mwaka ni 2018. Tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea siku hii ya leo. Ungana nami, naitwa David Moses. Ikiwa ni siku chache tangu Rais John Pombe Magufuli atoe agizo la machinga kupewa vitambulisho, wamachinga wamechangamkia fursa hiyo ya vitambulisho, huku baadhi ya wakuu wa wilaya wakiwa bize kugawa vitambulisho hivyo. Baadhi ya wafanyabiashara hao wamehofia vitambulisho hivyo kupelekwa kwa watu wasiohusika, ukizingatia vitambulisho hivyo havina majina.
Kuhusiana na swala la vitambulisho kupeana, hicho kitu hakipo, kwa sababu hivi vitambulisho ili ukipate, tunakuwa tuna majina ambayo tuliandikisha tukasajiliwa kama wamachinga wa Kariakoo ambao tuna namba yetu kule, tuko watu 6,000 na zaidi. Kwa hiyo hichi kitambulisho unapoenda pale unataja jina lako, kuna data zako zote pale. Hii hapa inatumika kama namba. Kwa maana namba hii hapa ukiingiza utakuta data zangu mimi zote kule kwenye kompyuta. Kwa hiyo system iko vizuri, na hiki kitambulisho kwa mtu kama mimi, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mtaa Kongo, ni machinga nguli. Sisi ndio watu ambao tulikuwa tunanyang'anywa mizigo, sisi ndio watu ambao tulikuwa tunapigwa na migambo. Kwa hiyo hichi nimekipata ili nifanye kazi zangu kwa uhuru, siwezi kumpa mtu mwingine, sababu hichi ndio maisha yangu yani.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imewaandikia barua wakuu wa vyuo vya ualimu, vyuo vya ufundi na maendeleo ya jamii, vyuo vikuu na vishiriki na taasisi zilizo chini ya wizara hiyo kuhusu matumizi sahihi ya rangi ya bendera na wimbo wa taifa. Katika barua hiyo iliyosambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, inaeleza kuwa wizara hiyo imepokea maelekezo kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusu matumizi sahihi ya vitu hivyo. Maelekezo hayo yanabainisha kuwa kumekuwa na matumizi yasiyo sahihi yanayofanywa na taasisi za serikali. Chama cha kutetea haki na maslahi ya walimu Tanzania HAKAMATWA kimeiomba serikali kuwakutanisha na watumishi wa umma wakiwemo marais wastaafu ili kujadili sheria na kanuni mpya ya kikokotoo cha mafao ya pensheni kwa wastaafu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mbeya leo, katibu wa HAKAMATWA Tanzania Meshack Kapange amesema sheria hiyo imepitishwa bila kuwashirikisha watumishi wa umma, badala yake walitumia vyama vya wafanyakazi ambavyo havina nia njema na watumishi wa umma. Kapange amesema wamekuwa wakipinga kikokotoo hicho mara kwa mara wanapokutana na viongozi mbalimbali wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, kwa kueleza ni kwa namna gani fomula hiyo inawakandamiza walimu na watumishi wa umma kwa ujumla. Na mtazamaji wa MCL Digital, tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za burudani na michezo. Kikosi cha Simba kimetua salama nchini Zambia na kuanza kufanya mazoezi kwenye uwanja wa wapinzani wao wakubwa wa Nkana FC Power Dynamos mjini Kitwe. Viongozi wakuu wa Simba sambamba na wale wa Club Dynamos walikuwa wakijadiliana mambo mbalimbali kwa furaha wakati mazoezi hayo yakiendelea chini ya kocha mkuu Patrick Aussems na wasaidizi wake. Kupokewa kwa Simba na wapinzani wa Nkana Dynamos ni kama kuwarahisishia kazi kwenye mchezo wao wa awali wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji. Naam, kwa habari hiyo na wahusu Simba FC, basi tuhitimishe matukio ya leo, na huo ndo unakuwa mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini kutaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utaendelea kupata mwendelezo wa matukio haya na mambo mengine mengi yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, nikutakie jioni njema.